Wanajeshi wasiopungua 70 wa Ukraine wameuawa mapema hii leo katika shambulizi la mizinga katika mji ulioko kati ya Kharkiv na Kiev. Haya yanajiri wakati mazungumzo ya ngazi za juu kati ya Kiev na Moscow yakiwa yameisha bila makubaliano yote.
Kando na wanajeshi 70 wa Ukraine waliouawa, watu wasiopungua 9 wameuawa na wengine 37 kujeruhiwa baada ya vikosi vya Urusi kushambulia kwa roketi mara kadhaa mji wa Kharkiv mashariki mwa Ukraine, katika kile kinachoonekana kuashiria mabadiliko ya mbinu za Moscow kuelekea kulipua maeneo ya raia. Meya wa jiji hilo Ihor Terekhov alisema idadi hiyo ni pamoja na vifo vya watoto watatu. Shambulio hilo lilitokea licha ya wito kati ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Vladimir Putin, ambapo rais wa Urusi alisema yuko tayari kujitolea kukomesha mashambulizi dhidi ya raia na miundombinu ya kiraia.
Техніки терміново прибуло на місце подій.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Ukraine, idadi ya vifo vya raia wao sasa imefikia watu 352 wakiwemo watoto 14, huku Umoja wa Mataifa ukisema kuwa watu zaidi ya 500,000 wametorokea Ukraine tangu uvamizi wa Urusi uanze. Jumatatu, Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC ilisema kwamba itafungua uchunguzi wa iwapo Urusi imefanya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu nchini Ukraine. Raquel Muigai, Runinga.